Mchezo ambao unazikutanisha timu mbili ambazo zilishika nafasi, moja imeshika nafasi ya 13 na nyingine 14, Tabora United. VIP kule ndipo ambako kuna vyumba vya kuvalia. Tabora United wakiwa wanatokea kule pamoja na JKT wakiongozwa na waamuzi wa mchezo wa leo, ikiwa wanasalimiana katika mchezo muhimu wa leo. Haya, kikosi cha Tabora United, John Nobo kama kawaida wao, Rajab Zahina na acheza na Andy Bikoko, Emerton Clatous kule mbele wa JKT Tanzania. Leo langoni ameanza Yakub Suleiman kama kawaida, Haidari Isa ama Edson Katanga nahodha wakicheza pacha hawa, na Mtatu Malogo akianzisha kabumbu. Karibu sana uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Tabora United dhidi ya JKT Tanzania playoff. Mechi muhimu, mechi kubwa kama fainali tu. Mechi mbili tu hizi ambazo zinaamua hatima ya timu kusalia ligi kuu ama namna gani. Ulama Idi Salum niko hapa, mchezaji wa zamani Nelson Omba Munganga anajaribu kusogea nao, mwamuzi anasema hajaona chochote. Mwamuzi anasema hajaona chochote. Wakati anakwenda Nelson Omba Munganga alishikwa jezi yake ile. Nafasi tena unakwenda kucheza, unaweka ndani ya kamba, bao wanatangulia JKT Tanzania. JKT Tanzania wanatangulia. Said Hamisi Juma Ndemla, kijasho chembamba kinatoka. Nyuki wa Tabora wanaloa, ulipigwa ule mpira na Yakubu Suleiman, ukadunda ukagongwa kichwa maridadi, akautuliza vyema Citrus Sabilo akaenda kumaliza ile kazi. Said Hamisi Juma Ndemla. Haijaisha, haijaisha. Bao la kwanza, wana Tabora wametulizana kimya kama wamenyamazishwa hivi. Tabani kweli kweli. Shiza Ramadhani Kichua anamrudisha kati Said Hamisi Juma Ndemla. Weka mpira moja mrefu ndani huku, unagongwa kichwa lakini unapoteza nafasi ile. Ani Lubuka Bikoko. Ulicheza ule mpira na Ani Lubuka Bikoko. Na nguvu kweli kweli Nelson Omba Munganga. Kwenda kushikwa tena Nelson Munganga na Hassan Idi Kapalata hiyo hapo. Ana nguvu kweli kweli Nelson Munganga. Said Hamisi Juma Ndemla. 1-2 Sabilo. Yuko onside Said Hamisi Juma Ndemla. Inakataliwa na Ando Lubuka Bikoko, nafasi tena. Kacheza John Nobo, nafasi, bao la pili. Ismail Aziz Kader. Bao la pili kwa JKT Tanzania. Bao la pili. Playoff imekuwa uchungu mno kwa Tabora. Ismail Aziz Kader. Hey. Tabora wakati pasi inatolewa wakati jaribu kuondoka nayo lakini amekataa Tabora, lakini wapi, JKT wakasema hapana, sisi ni JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, tunapambana hadi dakika ya mwisho, na mpira wa mwisho umeenda kuchezwa ule na Ismail Aziz Kader akaumalizia katika zile neti, bao la pili kwa JKT. Eric Okutu kauseti vizuri tena Nelson Omba. Mwamuzi anasema mkono wake uko juu kwamba ilikuwa ni offside. Janet Balama, mwamuzi msaidizi nambari 1, kibendera kilikuwa juu wakati pasi inatolewa, naam, ilikuwa ni offside. Mambo ni mazito. Weka mpira moja mrefu ndani, unagongwa kichwa, kamata mlinda mlango Jacob Suleiman anawaka kweli kweli. Hii waka yake Jacob Suleiman. Alicheza ule mpira Andy Lubuka Bikoko alipoinuka akamfuata Ismail Aziz Kader kwamba kwa nini ukuruka. Imefika kwa Hassan Kapalata.
Auchopu ule mpira mzuri, Said Hamisi Juma Ndemla na kipa ametoka. John Noble amefanikiwa kuosha ule mpira John. Na taifa amechezwa foul. Rasta wakati mwingine wanakiwa wanacheza huru Isa Haidari pamoja na Aison Katanga. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, ni za moto mno ama chungu kwa Tabora United. Wanakwenda kupumzika wakiwa nyuma kwa mabao mawili. JKT Tanzania wakisafiri kutoka Dar es Salaam wakiwa na faida ya mabao mawili katika mchezo wa playoff ya kwanza katika dimba hili la Ali Hassan Mwinyi hapa Tabora, wakitengeneza mazingira mazuri ya playoff ya pili ambao watarudiana. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, shukran sana Patrick Nyembera na jopo la wachambuzi hapo studio. Playoff kipindi cha pili katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapa Tabora. Kipindi cha kwanza kiliko cha moto mno, tusubiri tuone kipindi cha pili kitakuwa cha namna gani kwa upande wa Tabora United ambao ni wenyeji katika playoff hii ya kwanza. Bado anapambana nayo David Bryson, Ismail Aziz, cheza tena David Bryson, nafasi kwa JKT Tanzania. Anapotea nafasi ile Matheo Anton Simon. Cross nzuri tamu mno kutoka kwa David. Tazama ilitengenezwa na Ismail Aziz Kader. David Bryson akainyinyiza ile. Jackson Mbombo. Jackson jaribu kupita nao Jackson Mbombo, nafasi. Hey, wanapoteza nafasi hii. Alipiga kama anataka kwenda kama kufunga, kwa sababu kama alikuwa anasubiri wenzake afike eneo sahihi, mpira ule asingeupiga kwa kasi namna ile. Jackson Mbombo, tazama, hii ni miongoni mwa nafasi pengine ya kupunguza mlima uliokuwa nao Tabora, lakini mpira wake umekwenda nje. Sabilo ameuwahi ule mpira, kapita vizuri mno, alikuja kwa kasi katika eneo la penalty area, atafanya nini? Sabilo, nafasi tena, Ndemla, kona. Mashambulizi ya JKT yanatengenezwa, yanajengwa kwa msingi imara wa nondo hili ambalo limetengenezwa kutoka kwa upande aliopo Sexy Sabilo, alitulia nao Said Hamisi Juma Ndemla, lakini kazi kubwa akifanya John Noble wakumbusha, weka pira moja ndani sasa, nafasi oh! Imekataa ile, imekula nguzo ya pembeni, bado anajaribu kusogea tena, mipango inaonekana sasa. Matheo Anton Simon, Matheo Anton Simon, nasema na anarudia kusema tena kwamba JKT Tanzania wana mipango, wakivuka eneo la katikati mipango yao inaonekana na wanafanya kwa usahihi. Matheo Anton Simon akaichagua upande wa kulia ama kushoto kwa mlinda mlango John Noble. Bao moja zuri la utulivu na la kuonyesha kwamba mipango. Ameenda kufuta kiatu chake kile na bwana mdogo huyu wa JKT amevua fulana yake. Miongoni mwa picha moja maridadi akapangusa kiatu kile. Mohamed Bakari kauchopu. Kile mpira umekuwa na kasi mno. Umefika kwa Hassan Idi Kapalata, nafasi tena nyingine. Kapinya mtu. Dilunga! Hassan Dilunga is back. Bao la nne kwa JKT. Alipokea pasi kama alikuwa anatabasamu na amefunga na tabasamu Hassan Dilunga. Wakipiana pongezi kwa shughuli tumeimaliza. Malala 50 Kea, kocha wa JKT Tanzania. Hassan Idi Kapalata akairudisha nyuma kwa Hassan Dilunga, mtu akaenda kulamba nyasi. Rajab Zahir Mohamed akachagua tu upande ule akauweka ndani ya kimia. Bao la nne kwa upande wa JKT Tanzania. Tabora United hawajapata kitu. JKT wakiwa wameanza vyema katika mchezo huu, nao dakika 90 za mchezo huu zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika.
Ni JKT Tanzania wakinawiri ugenini katika mchezo wa playoff na kuweka matumaini ya kuendelea kuwepa katika NBC Premier League, kutengeneza tunasema njia nzuri katika mchezo wa playoff. Tabora United 0 JKT Tanzania 4.